Ukiachana na hiyo story, kitu kingine ambacho amekizungumza Dullvani ni kwamba yeye na Jenipher Kanumba ni washikaji tu, japo amekuwa akihusishwa kwenye mambo ya mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Amekana na amesema kwamba yuko single na ipo siku watu watamjua mpenzi wake, lakini si Jenipher Kanumba. Yeye amezungumza na E-News EastAfricaTV, right?
Mimi niko single bana, kama
Juzi si umetutambulisha mtu jamani, si Jenipher?
utambulisha nani? Mshikaji wangu Hanifa.
Yaani wewe na yeye ukaribu wenu ukoje? Kwa sababu si mara ya kwanza mmeingizwa kwenye headline za kuwa na mahusiano.
Ya kweli, labda tu kwa sababu unajua sometimes watu mkiwa pamoja mnaendana, kwa hiyo watu wanaweza kaongea vingi, ila
Yaani wewe na Jenipher mko pamoja kwenye nini, wakati yule mwanafunzi, wewe mchekeshaji?
Jenipher ni mwigizaji, anaigiza
Anaigiza lakini mwanafunzi hatujawahi kuwaona hata siku moja kwenye kazi.
na pia ni mwanafunzi, kwa hiyo labda tunasomeshana.
Mnasomeshana wapi?
Tunasomeshana tu.
Yaani mnasomeshana wapi?
Tunasomeshana yani popote tu, unajua masomo ni popote. Kwa hiyo tunapokutana tuna review. Yeah.
Lakini mwanangu, kuwa karibu na Jenipher kutokana na mamake jinsi alivyo sio kitu rahisi. Kwako inakuwaje?
Mama yake ananifahamu vizuri. Ananifahamu vizuri na pia anajua mimi kama msanii mwenzake, kwa hiyo inakuwa haina ulaki.
Kuna madhara kwa mwanae? Ni mkwe ambaye umepitishwa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe na Jenipher ni official, simseme tu official wapenzi.
Dhambi, unajua mimi mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo kusema hivyo afu bado sijaoa inakuwa mtihani.
Mtoto wa Kiislamu wakati unasuka na Ramadhani hii. Swaumu haiswihi mzee.
I swear, kwa nini? It's natural. Hii nywele yangu natural bana.
Ila kusuka Kiislamu mwanaume.
Wapi wameandika hivyo?
Hiyo haiswihi mzee. Kwa hiyo hapo uko kwenye funga.
Of course mimi nimefunga bana.
Alafu uko saluni unasuka.
Yeah.
Kiislamu haiswihi.
Inaswih bana. Wallahi inaswih. Hamna sehemu ambao wameandika hivyo vitu.
Inaswihi vipi? Kwamba
Unajua sometimes binadamu tunapenda kucomplicate sana vitu. Yaani vitu vya dini hatuvisomi vizuri tukavielewa, ila tunavidadavua tu juu kwa juu. Kwa hiyo ukisoma vizuri itakwambia tu fresh.
yaani wewe kusema hapa kwamba Jenipher ni mpenzi wako, hiyo haiswihi.
I swear.
Ila kusuka inaswihi.
Inaswih.
Kwa hiyo tusubiri lini unamvalisha pete sasa? Mwaka wa 4, wa tatu kama sikosei, wa pili.
Hebu mtafuteni Hanifa muulizeni haya maswali.
Wewe sasa ndio umekuaga mara kwa mara ti afu natulia.
Tusubiri muda wenyewe utaongea. Ya, muda utasema.
Lakini Bongo Movie ni wengi, kwa nini Hanifa?
Mimi sipendi watu wenye mambo mengi. Ya, kwa hiyo sijajua. Alafu Hanifa mimi ni mshikaji wangu sana yani. Ya.
Hana mambo mengi.
Hana mambo mengi pia.
Yaani kwenye kuchagua chagua ile ukajikuta moyo umedondokea.
Gomvi sana.
Nani mgomvi?
Wewe.
Yaani kama unakanusha mambo yako.
Alafu hata namba ya Hanifa sina, ningempigia hapa. Kweli.
Hebu rudia tena.
Hata namba ya Hanifa sina,
Alafu unasema umefunga.
namba ya Hanifa sina, ningempigia.
Alafu unasema umefunga.
Sina namba ya Hanifa, ningempigia hapa nimuulize.
Mimi ninayo.
Unayo? Mpigie.
Ani mpigie nikupe umpigie. Alafu tuone itatoa jina gani.
Ana namba yangu anaweza asipokee. Ana namba yangu anaweza.
Tuone itatoa jina gani. Yaani nyinyi ni washikaji ambao mnakutanaje kama namba hamna?
Tunakutana juu juu. Unajua Hanifa na Patrick, alafu mimi Hanifa jirani yangu.
Nyumbani kwao unapajua.
Kwa hiyo muda wote nikimhitaji nakuwa nampata. Kwa hiyo inakuwa ina urahisi.
Yaani haiwezi wewe umhitaji usimpate kwa nini sasa? Akiendaga Tanga shule huwa unamsindikiza?
Da.
Hivi ile bad boy ilishia wapi ya wewe na shemeji yako Patrick?
Inaendelea. Sasa sijajua, sijui kamaliza shule nadhani.
Kishamaliza eh? Anasubiri kwenda chuo.
Yupo chuo nadhani. Si yani sio kwamba ndo mtu na nini hivyo. Yeah.
Ila unamkubali kuliko Pili. Yaani unajua watu wanaishiwaga pozo wanaposhangaa mtoto wa kiume kama Dullvani anashindwa kuprove kwamba eti yeye na Jenipher ni mtu na mpenzi wake.
Unasukaga?
Uko kwenye somo mzee.
Ah, somo ndo unaambiwa usisuke.
Ah, mimi kusuka nywele nasuka.
Ah, karibu saloni yetu, si unaiona saloni nzuri.
Dullvani, hapa kuna shilingi ngapi hapa? Hapa kuna shilingi ngapi? Hapa kuna shilingi ngapi hapa Dullvani?
Of course mi natembeaga na card bana. Natembeaga na card.
Cash.
Cash mi waga sina cash sana. Cash ndogo tu za kuweka mafuta ni.
Sasa hii
Mimi ni mvivu
hivi umetoka familia ya kishua?
kawaida. Yani wala sio normal.
Familia yako ikoje?
Normal yani wanazisemaga zile familia ya kawaida. Yeah.
Wazazi wako hapa hapa mjini?
Ah.
Hatujai kuona ukigusia chochote kuhusu familia yako, vipi?
Familia yangu, mi familia yangu bana ni watu ambao so wa mitandao sana. Yani ni wapo mitandaoni lakini sio watu ambao wanataka sana kuonekana. Yeah.
Hatujawahi kukuona baba, mama, nani. Kuna watu wengi sana unakuta wanawafanyia wazazi wao surprise nani nani. Kwako bado, kwa nini?
Mara nyingi vitu vyangu vya kifamilia vinabaki kifamilia. Kwa hiyo hata kama nawafanyia inakuwa ni mimi na wao na familia yangu. Yeah.
Hupendi tujue?
Sipendi kwa sababu mimi mwenyewe tu mnajua kama hivyo vitu vyangu lakini bado mnanikera.
Bado
Sasa mkija kujua vya familia yangu si mtatutenganisha. Sitotaka.
tunakukera. Tunakukera na nini?
Maneno tu, maneno yenu.
Maneno gani yanakukeraga?
Kama hivyo Hanifa, sijui nini nini hivyo, unasuka.
Sijui sio riziki.
Hivyo.
Sijui anakaa kama mwanamke.
Hivyo.
Unakereka?
Sometimes
Hivyo unafanana babako au mamako?
mimi macho mama, mdomo mama, rangi baba.
Unafanana mama yako.
Hamna baba, rangi, kila kitu, pua.
Unafanana babako na mama.
Yeah. Kwa nini unamjua mamangu?
Unafanana mama yako?
Nafanana na wazazi wangu wote.
Ah, kwa hiyo baba mama. Umeshachagua hapo mdomo.
Wote, ndio maana nakwambia wote, nimekwambia rangi, baba ya.
Ila macho na mdomo.
Mama.
Mama ashukuriwe kwa kukupa karakta ya kike.
Amin.
Maana bila yeye mwanangu sura ingekuwa ngumu.
Na bila yeye msingekuwa mnaongea mnafurahi. Yeah.
Sasa hivi tunafurahi kwa sababu sura yenyewe inalipa.